Hamjambo na karibuni. Leo tutatazama mada ya hisia. Je, wewe unahisije? Hisia ni picha ya kimawazo inayojengeka akilini kutokana na kuona, kugusa, kunusa, kuonja au kusikia kitu kwa jumla. Sasa hivi mimi nina matumaini. Tutazame picha hizi na hisia ambazo zinaibua. Furaha, mtu anafurahi. Huzuni, kuhuzunika. Mshangao, kushangaa. Hasira, yani mtu amekasirika. Upweke, yani kuwa na upweke ndani yako, hakuna mtu ambaye anakutaka. Wivu, kuwa na wivu, tunasema kuwa na wivu. Labda rafiki yako ana kitu ambacho wewe huna, kwa hiyo unamwonea gere. Chukizo, chukizo ni kama kitu unapokiangalia alafu kinakuchukiza jamani. Mfano, takataka ambayo imemwaga mahali fulani, kisha inatoa harufu mbaya, yani unachukizwa sana. Chuki, chuki hii ni kuchukia kitu. Mfano, unaweza kuchukia rafiki yako kwa sababu alikunyang'anya mpenzi, labda mi sijui. Chuki pia ni kinyume cha penda. Tumaini, hapa ni kuwa na tumaini, yani kutarajia kitu ambacho kinakuja. Tamaa, tamaa ni kutamani kitu. Tamaa inaweza kuwa chanya au hasi. Yani kwa moyo wako unataka kufanya kitu fulani, unatamani sana. Yani hamu kubwa ya kufanya jambo fulani. Hofu, hofu ni kuhofu, yani kuwa na woga fulani, kuogopa kitu fulani kitatendeka. Mshtuko, mshtuko ni kushtuka, yani ukiona kitu kinatendeka, mashallah unashtuka kabisa, moyo wako unaanza kudunda kabisa. Kicheko, hii ni kucheka kwa sababu labda una furaha. Kilio, hii ni kulia, yani ile hali ya mtu kuwa na majonzi. Kisha tarajia, yani moyo wako unatarajia kitu fulani, unataka yani kitu fulani kitendeke, au labda kitu fulani kitatendeka ambayo unatarajia ambacho kitatendeka, hii ni kutarajia. Msisimko, msisimko ni kuwa na mhemko, kuwa na hamasa, yani umefurahia jamani sana. Tazama, panapokuwa na tamasha fulani, kisha kuna watu wengi, kuna wasanii ambao wanaanza utendaji wao. Unapata watu wengi wana mhemko, yani wana hamasa, wanatamani yani vitu vitendeke. Tukiendelea mbele, tazama kifungu kifupi sana kiitwacho Jonasi. Nitasoma. Siku moja, Jonasi alisahau mfuko wake shuleni. Alifikiri kuwa aliiweka ndani ya basi ya shule. Alipofika nyumbani, alishtuka na kugundua kuwa hakuwa na mfuko wake na basi lilikuwa limeondoka. Alilia kwikwikwi. Jonasi alikuwa na huzuni. Mama aliingia chumbani na kumbembeleza. Alimpa matumaini na kupigia mwalimu simu. Mwalimu alihakikisha kuwa mfuko haujapotea na ulikuwa shuleni. Jonasi alifurahia. Natumaini kuwa kifungu hiki kimekupa hisia fulani kuhusu hali ya Jonasi na yaliyomkumba. Tazama zoezi. Taja hisia za Jonasi katika kifungu. Swali la pili, kwa nini Jonasi alifurahi? Kama unaweza kujibu maswali hayo mawili, ninajua na ninafurahi kuwa umeelewa hisia za Kiswahili na jinsi ya kuonyesha hisia zako. Asante sana kwa kujiunga nami, tuonane katika kipindi kijacho. Kwa heri!